Wananitaga EDDY Eddy, na time hii tunakutana tena katika ukurasa huu wa Eddy One TV kukupa yale ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Tumeona Lava Lava jana ameachia nyimbo yake na ni kali sana, inaitwa Go Gaga, lakini pia tumeona wasanii mbalimbali wamekuwa wakiachia nyimbo zao katika wiki hii, na alianza Alikiba na wasanii wake wapya ambao wamewatambulisha katika industry ya Bongo Flava, na ngoma yake imefanya vizuri na kwa sasa hivi bado iko kwenye trending za YouTube na ipo namba 1 katika trending za YouTube, na wakati namba 2 inafuatia nyimbo ya Rostam Kaolewa, namba 3 ikiwa nyimbo ya Navy Kenzo ambao wamemshirikisha Diamond Platnumz, namba 4 akiwa Mr Lava Lava au Mr Love Bite wanamuita na nyimbo yake ambayo inajulikana kama Go Gaga, namba 5 akiwepo Maua Sama na nyimbo yake Iokote. So hizo ndo trending za juu zaidi katika ukurasa wa YouTube kwa industry hii ya Bongo Flava. Na ni dakika kadhaa tu Richard Mavoko naye kaachia tena nyimbo nyingine ambayo inajulikana kama Nitavumilia. Na tukumbuke ni kama wiki mbili tu zimepita Richard Mavoko alikuwa ameachia nyimbo yake ambayo ilikuwa inajulikana kama Naogopa. So na sasa hivi tena amedondosha tena ngoma yake nyingine ambayo ni ngoma mpya ambayo inajulikana kama Navumilia. Ni miondoko fulani hivi kama R&B fulani hivi, lakini kama Bongo Flava fulani, ina Afro pop fulani hivi, yani ni ngoma fulani hivi ambayo imetulia sana. Na kama hujaisikia basi unaweza kucheck katika ukurasa wa Richard Mavoko ama Rich Mavoko na utaenda kuisikia ngoma hiyo. Hakika ni ngoma moja kali na nimetoka muda sio mrefu sana, dakika kadhaa zimepita tangu ngoma hii iachiwe. Natumai hii challenge ambayo inaletwa kwenye industry hii ya Bongo Flava ni nzuri kiukweli, inaamshaamsha na inafanya watu wa active sana katika uandishi, katika utunzi, katika kurekodi nyimbo, kumfanya mtu atoe nyimbo nyingi kadri ambavyo anaweza ili aweze kumudu game hii ya Bongo Flava ama ushindani huu ambao umeingia katika industry hii ya Bongo Flava. Na kama ambavyo tunajua Richard Mavoko alikuwa ni part ya team WCB, lakini kwa sasa hivi amejitoa na anasimama kama Richard Mavoko peke yake. Kwa sasa hivi hajatangaza management mpya wala hajatangaza kwamba ni nani ambaye anamsimamia. So anasimama kama Richard Mavoko na amekuwa akitoa mfululizo wa nyimbo hapa katikati tangu ametoka WCB. Je, wewe unafikiria ni kwamba WCB walikuwa wamembana sana Richard Mavoko mpaka alikuwa atoe nyimbo zake? Unaweza kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na turn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea katika ukurasa huu. Na hii ndiyo Eddy One TV inakuletea matukio yote ambayo yanaendelea kutrend karibu yako. So kila time baki na sisi, enjoy.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.